Moja tu ya eneo ambalo tumezungumzia, lakini dereva wake ambaye amefanya mahojiano ameeleza kwamba alimkuta kitandani akiwa, inaelezwa bado haijathibitishwa na familia, kwamba alikuwa na matatizo ya pressure na hata alipofika ilibidi ampime pressure.
Ndio.
Lakini sasa dereva akavamiwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanamshambulia.
Watu wanamshambulia, watu wamemkalia kooni.
Kwa nini? Dereva anasema nilivyofika nikamkuta pale kitandani kwake, alikuwa anapaparika, anatoka jasho aliyakuwa, lakini pale palikuwa na nini, na AC. Mimi nikafanya maombi
Na ilichukua takriban dakika 8 mpaka 10 hivi.
8 mpaka 10 kufanya maombi
Kwa hiyo watu wanahoji kwamba kwa nini hizo dakika 8 asingemchukua kwenye gari na kumpeleka kumwahisha hospitali.
wa kumpeleka, na watu bado wanamshutumu kwamba pengine angekuwa anatakiwa kufanya huduma ya kwanza, kwa sababu tatizo sishakwambia Hamza, hapa mimi nilipo niko hoi taabani, nipime pressure, inaonekana labda pressure yangu iko sawa. Sasa jamaa akapima pressure, lakini alianza na maombi kwanza
Pia sikubaliani nao kwa 100% wala watu ambao wamemshambulia na kusema kwamba ilitakiwa amwaishe hospitali. Jamaa amejinasib kwamba yeye ni mchungaji na anatoa hiyo huduma kwa waumini zaidi ya 50, kwa maana ni mtu ambaye wako watu zaidi ya 50 ambao wanamwamini kama baba wao wa kiroho.
wa kiroho.
Hilo mosi. Pili, tukizungumzia ishu ya mtu kupoteza maisha ama tukizungumzia ishu ya kifo, obvious ndio maana tunasema Mungu amempenda zaidi, inakuwa ni mipango ya Mungu. Na sitaki kusema kwamba mtu akipata shida kama hiyo watu wafanye mambo mengine tofauti na kumwahisha hospitali, lakini tuna uzoefu Irene Faustin. Wako watu ambao wamewaishwa hospitali na wakapoteza maisha
Amna Hamza bwana.
kabisa. Kwani hakuna watu ambao wamefariki hospitali wakiwa wana shida ya pressure?
Ipo yani watu wa hivyo wapo, lakini
Eh? Hakuna watu ambao wamefariki kwenye hospitali kubwa za kimataifa?
wapo, lakini bwana, kwa story anavyoeleza baba, lakini yule
Kitu kingine Irene, hakuna watu ambao wameponywa kwa wachungaji. Yaani mtu labda amepata shida akaenda kwa mchungaji.
wapo, lakini tuna tatizo moja. Nafikiri tunashindwa kujua. Kuna nyakati ambazo mtu sisi tuna